Mwaka 61 sikuwepo, na siwezi kusema nimeshuhudia na nilikuwa na akili ya kutosha ya kuweza kupambanua mambo wakati tunapata uhuru wa nchi hii. Mwalimu kwenye awamu ya kwanza miaka yake 20 alifanya kazi kubwa sana ya kusukuma ajenda ya kilimo na kuunganisha nchi. Aliifanya hii kazi. Lakini awamu ya pili, Mheshimiwa Rais, iliyoingia ya Mzee Mwinyi ilifanya kazi ya kufungua biashara na kuifungua nchi. Awamu ya tatu ya Mzee Mkapa, Mheshimiwa Rais, ilifanya kazi kubwa ya kujenga institution. Na nakumbuka katika kitabu cha Mzee Mkapa, moja ya jambo ambalo ameondoka analijutia ni kushindwa kureform ushirika ambao utaweza kutatua matatizo ya sekta ya kilimo, na ameandika kwenye kitabu chake. Na kwa kuwa sisi ni smallholder farmer, lugha ambayo sisi kama Wizara ya Kilimo hatuipendi kuisikia, hawa ni wafanyabiashara wadogo wa kilimo na sio wakulima wadogo, kwa sababu inapofika swala la kugawana keki ya taifa watajadiliwa wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, alafu wakulima wadogo hawapo kwenye table. Kwa hiyo na mimi nataka niwaahidi kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais, wakulima wa nchi hii tutakuwa tunapambania keki ya taifa ili tuweze kupata matokeo yanayotakiwa. Mheshimiwa Rais, awamu ya tano ambayo mliingia wewe na marehemu Dr. John Pombe Magufuli, awamu ya nne, samahani, awamu ya nne ya Mzee Kikwete alifanya kazi kubwa ya kukuza sekta binafsi, lakini Mzee Kikwete alifanya jitihada ambayo ni lazima tuikumbuke katika historia ya nchi hii. Mzee Kikwete katika programu yake ya Kilimo Kwanza aliroll kitu kinaitwa SAGCOT, Southern Agricultural Growth Corridor, ambako tunaiita mikoa ambayo ndio food basket ya nchi yetu. Na ndio leo Mheshimiwa Rais, ule mchele uliouona Brussels umetoka kwenye korido hiyo. Na mimi nataka nikuahidi Mheshimiwa Rais, kwa mafunzo tuliyoyapata ya SAGCOT, tunaenda kuanzisha kitu kinaitwa Tanzania Agricultural Growth Corridors, kuwa na kanda za kilimo katika nchi yetu. Haiwezekani utamaduni wa korosho inalimwa kuanzia Tandahimba mpaka Uvinza, economies of scale hazilipi na kibiashara hailipi. Kwa hiyo tutatengeneza corridor za uzalishaji kutokana na comparative na competitive advantage ya eneo linalohusika. Mheshimiwa Rais, awamu ya tano mlijenga miundombinu ya kutosha, mnajenga stiglers, mnajenga reli, mmejenga reli na wewe unaendeleza ile miradi mikubwa ya miundombinu. Miradi mikubwa ya miundombinu itageuka white elephant kama haitounganishwa na sekta za uzalishaji. Awamu ya sita umechukua hatua madhubuti, na mimi nataka niseme Mheshimiwa Rais kabisa, bila unafiki wala nini, for the first time nimekuwa mbunge 2015, nimesikiliza hotuba tatu za marais. You are the only president aliipa nafasi sekta ya kilimo. Na haijaishia hapo Mheshimiwa Rais, umeendelea kufanya hivyo. Nimeshiriki na wewe safari moja ya nje, nimeona passion yako kwenye kilimo. Mheshimiwa Rais, haujaishia hapo. Kwa muda mrefu sekta ya kilimo ilikuwa haikopesheki, haikopesheki, na ukikopa kwa riba za asilimia 30 na 40 na 35, labda kungekuwaga na sheria ya kuruhusu bangi, lakini haipo hiyo sheria, ni haramu bangi. Kwa hiyo mkulima wa mahindi akikopa kwa asilimia 30 hawezi kupata faida. Mheshimiwa Rais, uliamua kuchukua a bold decision na kuisukuma Central Bank kuangalia sera zake za fedha na kuzitaka commercial banks zipunguze riba. Mheshimiwa Rais, mimi kwa niaba ya wakulima wa nchi hii nakushukuru sana.